Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo Hamisa Mobetto amelamba dili lingine, na kama tulivyomsikia mkurugenzi wa HQ akielezea kwamba ni dili la milele, lakini amekumwagia sana sifa kuhusiana na tabia zako na mienendo yako, na huenda ndio inakufanya kuwa hivi. Hamisa, leo unajisikiaje kwanza? Ni siku namna gani?
Najisikia vizuri, I'm so happy. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye nisingekuwa hapa leo hii. So I'm grateful. Yeah.
Tumeona mama mkurugenzi amekumwagia sana sifa. Umejisikiaje alipokuambia kwamba wewe ni mtoto ambaye
Nimefarijika honestly, nimejisikia furaha kwa watu ambao wananifahamu mimi personally, wananijua vizuri zaidi nilivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu ambaye ananijua mimi ananisifia sana. So nashukuru, nafurahi.
Lakini unajua ni mpole ama sio mtu mambo mengi?
Yeah, najijua kabisa. Yeah.
Tuzungumzie dili kwa mwaka huu, ni dili ya ngapi ya namna hii kubwa kwa ukubwa huu?
Sijui ni deal namba ngapi honestly. I've lost count. But yeah.
Lakini ni ukubwa wake ukipima ikoje?
Ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni deal ya mwaka mmoja and I'm so grateful, I'm so happy. Yeah.
Na ameeleza pale hata kama ikaa miaka 10 baadaye kutokana na wewe.
Yeah.
Sasa, kwenye dili kama hizi tunajua unatengeneza pesa nyingi sana. Maisha yako kwa ujumla yakoje? Kwa sababu tunaona unatengeneza pesa sana.
Maisha yangu ni maisha yangu tu. I don't think kama kuna chochote cha kuongea kuhusu maisha yangu. Ni maisha yangu tu yako mazuri, ya namshukuru Mungu.
Tunamuona Ulimwengu yuko pembeni na ni manager na anasimamia vitu vyetu sana. Ulimwengu, tunaona kidogo sogea kidogo pembeni hapa. Mara nyingi kumanage Hamisa inaonekana labda ni ngumu sana kutokana na socialite na nini. Kwako kumanage Hamisa ikoje hiyo deal kama?
Ni kazi nyepesi. Unajua ukimanage mtu ambaye anatambua anapotaka kwenda, anajielewa, inakuwa kazi nyepesi sana. Kwa hiyo ni kwamba tu mnakutana, mnapanga mipango inaenda, kwa sababu yeye mwenyewe ndo dereva. Kwamba yeye ndo anapush zaidi, kwa sababu yeye ndo anajua zaidi anapotaka kufika. Wewe utamwambia twende mpaka pale, anakwambia ah, kwa nini tusifike mpaka kule? Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa experience nzuri na yani ni kazi ambayo na enjoy, kwamba sio stress.
Umewahi kufanya kazi na mtu tofauti akakupa stress tofauti na Hamisa?
Stress kwenye kazi ni kawaida, lakini nafurahia kwamba kufanya naye kazi ni kitu ambacho nakifurahia.
Kwenye dili ya HQ kama hii, katika dili nyingi, Hamisa amesema ni dili kubwa sana kati ya dili ambazo zimekuja. Hii unaizungumzia?
Yaani ni dili ambayo sisi tumeifurahia na tunashukuru Mungu kwa kupata baraka hii, na tunaomba Mungu atusaidie zizidi kuja nzuri na kubwa.
Ukiwa kama brand manager, unawishi Hamisa awe mtu gani kadri siku inavyozidi kwenda mbele?
Yaani afikie malengo yake yeye mwenyewe, malengo yake aweze kuyafikia, na nadhani akiyafikia sisi wote tutafurahi.
Sana sana Hamisa. Una lolote kwa mashabiki wako ambao wamekuwa Bennett na wewe mwanzo mwisho kuanzia day 1 mpaka
Nawapenda sana, nawapenda sana, nawashukuru sana kwa kunisupport. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Shukrani.
Asante sana.